Stori yetu ya leo inaanzia katika jalala fulani hivi ambaye kuna mwamba alikopo anaitwa Michael. Alikopo tu ni chizi chizi wa mtaani, anaokota matakataka ili mradi apate kujipatia chakula chake cha kila siku. Sasa siku moja akiwa anaendelea na kufanya mambo yake, kuna mama kitajiri sana alikopo anapita huku anaongea na simu maeneo hayo. Alikuwa amebeba hivi pochi fulani hivi nyeusi, lakini kufika karibu na matakataka ile pochi akaitupa. Katika kuitupa sasa, mwamba Michael alikuwa ameona, akasema subiri, sio mbaya, nikaichukua ile pochi nikampatie yule mama. Lakini kwenda kuiokota ile pochi, yule mama alikuwa akashapanda ndani ya gari lake akaondoka. Sasa Michael akawa haoni cha kufanya. Sasa baadaye bwana huyu mwamba alikuwa anapita mahali fulani hivi ambapo kulikuwa hakueleweki kabisa, yani mambo yalikuwa hayaeleweki katika ile mahali, lakini kumbe mwamba alikuwa anaota. Sasa baada ya kuota pale kuinuka, akaanza kuwaza, kichwa kinamuuma. Alikuwa haelewi kwa sababu gani imetokea ndoto kama ile baada ya kupata vile vitu. Sasa lakini huyu Michael alikuwa na ndugu zake ambao walikuwa wanaishi kama familia hivi, walikuwa kama watatu hivi, ambaye mmoja anaitwa Desmond, Fred na Frank. Sasa siku ya pili bwana Michael alikuwa amekaa peke yake anawaza, haelewi ile pesa ifanye kitu gani. Akawaza awaambie ndugu zake kile alichokiokota, lakini akaona kama itakiwa sio shughuli hivi, akawa hajawaambia, lakini alikuwa na mawazo sana bwana Michael. Sasa kesho yake akasema hebu subiri kwanza. Alikuwa amekaa maeneo yale yale ambayo yule mama alidondosha ile pesa yake, akaanza kuifungua ile pochi, akaona kumbe kuna kitita cha hela, yani dola 100 100 kibao, na vile vile aliona ni vitu ambavyo vinaweza vikamfanya yeye awe tajiri, lakini akawa hajafanya chochote kile. Alivyorudi ile nyumbani akawaambia ndugu zake, akawaambia kuwa ameokota wallet ambayo ina pesa. Sasa basi ndugu zake wakawa wanafurahia tu pale, tumeshakuwa matajiri, tumeshakuwa matajiri. Yani walikuwa washaipigia hesabu ile pesa kuwa wao maisha yao yashakuwa matajiri, hawatokuwa maskini tena kwa sababu ya ile pesa ambao wameokota ndugu yao. Lakini sasa walipokaa chini pale wakawa wanashawishiana, je, hiyo pesa inatabidi tufungue vitu ambavyo vinaweza vikatufanyia maisha yetu sisi yawe makubwa, yani tusiwe na maisha mabaya tena. Lakini mwamba Michael akawa anakataa, anamwambia kuwa hii pesa inabidi nikamrudishie mwenyewe kwa sababu hii pesa si ya kwetu, inabidi nikamrudishie mwenyewe. Lakini ndugu zake wakawa wanaendelea kumforce kuwa hiyo pesa inabidi tufanyie biashara na maisha haya yote lazima yaishe kwa sababu ya pesa hiyo uliyoiokota. Walikuwa wanajitahidi sana kumwelekeza, lakini Michael akawa anamshikilia msimamo wake ule ule kuwa ile pesa si yake, lazima amrudishie mwenye nayo. Alikataa kabisa kuitumia kama alivyomwelekeza ndugu yake. Kabla tujaendelea na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika chaneli yangu hii, ili mradi uwe mwanafamilia wa chaneli hii. Basi tunaendelea huku upande wa pili, kuna msichana ambaye alikuwa anaitwa Clara ambaye ndio yule mama aliyokota pesa. Hapa alikuwa na Jasmine. Sasa hapa walikuwa wamekaa hapa usiku, walikuwa wanawaza, yani bibi Clara alikuwa anawaza pesa ameidondoshea maeneo gani. Lakini vile vile katika ile wallet kulikuwa kuna mkataba wa muhimu sana ambao mkataba huo hata asipopata ile pesa yeye hatowaza, lakini itabidi aipate mkataba huo. Basi pale wakawa wanapeana mawazo, akamwambia kuwa akaiangalia ile mahali, lakini alishindwa kabisa. Sasa siku nyingine hapa mwamba alikopo anaota, alikopo amekuja pale, kuna mshikaji alikuwa anataka kumpola ile pochi, lakini pale pale bwana wakambatisha wakamdaka, akasema wewe sasa ndio imekuwaje hivi mpaka unataka kumuibia mwenzako? Lakini walipobahatisha pale wakaanza kumpa maneno, basi mwamba akawa anasema tu huyo hana akili kabisa, haiwezekani aokote pesa kama hiyo nyingi alafu atake kwenda kuirudisha, ili hali tunaweza tukaitumia matumizi na sisi tukaepuka na maisha haya ya kimaskini. Basi kesho yake pale amekaa wanakula chakula ni loko kabisa pale, wakawa wanamlaumu sana, unakubalije kula chakula kama hiko? Anamwagia hadi michanga katika chakula chake kwa sababu tu ameokota pesa alafu hataki kuitumia. Basi alikuwa anamlaumu sana, yani maisha yake yakawa sio mazuri kabisa pamoja na wale ndugu zake, kwa sababu walikuwa wanamchukulia poa kwa jinsi alivyokataa kuitumia ile pesa yani. Yani maisha yalikuwa matafaruku kweli. Basi pale pale akaja ndugu yake akamweleza habari ile, lakini akasema kuwa hilo jambo sio zuri. Sasa huku upande wa pili, wakati wamekaa siku ya leo, wakawa wanajaribu kumshawishi tena ili mradi ile pesa waitumie, lakini mwamba alibaki na msimamo wake ule ule tu kuwa hii pesa si ya kwangu, basi kuitumia siwezi, nilikuwa tu naomba na msubiri mwenyewe ili mradi akija tupate kuitumia. Basi huyu ndugu yao ambaye ni mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Desmond, alikuwa yeye ndo mkubwa kati ya wote, kwa hiyo ndio alikuwa ana sauti, yani anasikika kwa wote, akiongea yeye wote wanamsikiliza. Basi yeye akawa anajaribu sana kumshawishi, tunaweza tukafanya biashara ambayo inaweza ikatutoa katika maisha na sisi tukaonekana watu, sio kama hivi. Akasema sawa, ndio tunaweza tukafanya, lakini kumbuka kuwa hii pesa si yangu, na siku zote jasho la mtu ukilitumia unaweza ukapata madhaifu makubwa sana. Kwa hiyo mimi siwezi ningaitumia hii pesa, lazima nimrudishie mwenyewe. Basi Desmond na ndugu yake ambaye ni Frank, baada ya kumshawishishana, basi Michael akaamua subiri niondoke zangu. Michael akaondoka hapa, lakini njiani Michael alikuwa anawaza sana. Sasa katika kufika mbele bwana, kulikopo kuna mashikaji wawili ambao wamevalia vinyago, akamsimamisha. Wakaanza kumwambia wewe njoo hapa. Wamefika pale, haya toa pesa. Wakawa wanamwambia kuwa atoe pesa. Sasa wamejuaje kama ana pesa? Hilo ni swali lingine. Wakaanza kumwambia kuwa pesa umeziweka wapi? Basi Michael akawa anajifanya kama hajioni zile pesa. Walimpiga sana na kumtishia kuhusu pesa, lakini Michael alikataa kabisa. Sasa huku upande wa pili katika ile jumba la kishua bwana, Jasmine amekuja tena kuongea na Clara hapa, akaanza kumwambia da, kiukweli ile wallet nimeenda kuitafuta maeneo yale lakini sijaiona. Da, sijui itakuwaje kwa sababu naona kama maisha yangu yanaenda mrama, yani sijui hata ilikuwaje. Da, kiukweli yani hata kama kuna mtu kaokota ile wallet bora achukue pesa zote, lakini ule mkataba ulikuwa mule inabidi anirudishie. Yani alikuwa analawama sana kuhusu ile pesa. Sasa bwana, huku mwamba Michael akiwa amerudi hapa, wakaanza kumchua mgongo, akasema kuwa kuna watu wawili wamenivamia wanataka kuwa mimi niwape pesa. Sasa sijui nani, lakini wale ndugu zake wawili walipofikiria wakasema siri hii tunajua sisi tu wawili na mmoja ambaye ni mwanetu hapa, lakini sasa hivi hayupo, inaonekana basi yeye ndo kachukua njama hiyo. Basi pale pale alivyorudi akamkaba pale, akasema ni kitu gani ulichomfanyia mwenzako, ni kitu gani ulichokifanya? Unaona ni sawa? Hamna, mimi nilichokifanya ni sawa. Haiwezekani yeye aokote pesa nyingi kiasi hicho alafu asitake kuitumia, yani anataka kwenda kuirudisha. Je, inawezekanaje kitu kama hiko? Lazima mimi nifanye kila njia hiyo pesa niipate, kwa sababu inaonekana kuwa kama yeye hana matumizi yoyote yale ya pesa. Basi mwamba kufika pale akaondoka, wakabaki kumchua tu mwenzao. Sasa ni siku nyingine bwana, bibi ambaye anaitwa Clara akasema subiri nirudi pale pale ili mradi nipate kuitafuta wallet yangu. Akarudi pale, lakini mwamba Michael akamuona akasema huyu si ndio yule mama ambaye amepoteza pochi? Akaanza kumfuata pale, akamfuata akafika hadi pale akamsalimia, habari, mimi kwa jina naitwa Michael, nilikuona kuna siku hapo ulidondosha pochi na mimi ndio nilikuhifadhia pochi yako ni hapa. Basi bibi baada ya kuiona akasema ni kweli hii ni pochi yangu bwana. Basi akaangalia pale akakagua, akaona mkataba wake upo, lakini kuangalia kiasi cha pesa, akiona kiasi cha pesa chote alichokiacha kipo vile vile, akijaguswa hata shilingi, haijatolewa hata shilingi. Sasa yule mama akaanza kushangaa, he, binadamu hawa ni wachache sana duniani. Wewe ni binadamu gani ambaye umegiriki hata pesa kuto kutumia hata shilingi kadhaa, ili hali pale ulipo unaweza ukaitumia na ukapata mahitaji yako mengi kabisa. Akasema hamna bwana, mimi nimeona njia bora nikakuhifadhia kitu chako na kuja kukulegeshea. Sijaona njia bora ni kuitumia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anampa yule ambaye anaonesha jitihada ya kuchukua, lakini vile vile inabidi tusichukue vitu ambavyo sio vyetu. Basi yule mama baada ya kuona vile akasema kiukweli wewe unahitaji fadhila kubwa sana. Akamwambia basi tunaweza tukapanda ndani ya gari kuendelea na shughuli huko, ili mradi vitu vingi tunaweza tukaambizana. Basi yule mama akamchukua akampeleka hadi kwake, akamuingiza pale na ndani, akamwekea na kinywaji, akasema kuna kitu inahitaji tuzungumze. Na hapa ndio mwisho wa sehemu yetu ya kwanza. Hii movie ina sehemu nyingi, kwa na kuomba ubonyeze kilama cha kusubscribe ili usikose vipande vinavyokuja. Asante sana, ulikuwa na storyteller wako Seif Mastory. Bye bye. Asa stori yetu inaendelea ilipoishia. Hasa baada ya mama kumkaribisha katika mjengo huu, akaanza kumwambia kuwa katika nyumba hii naishi mimi, mume wangu na mtoto wangu wa kike ambaye anaitwa Jasmine. Mume wangu kwa sasa hayupo, ila atarudi siku za karibuni. Akaanza kumuuliza maswali na yeye, hivi ulikupo unafanya kazi gani ambayo ilikuwa inakuingizia kipato chako wewe cha kukizi haja zako? Basi Michael akamwambia tu kuwa mimi kazi yangu mimi ilikupo ninauza chupa na ndio nilikupo napata hela ya kula. Da, basi mama akamuonea huruma sana, akamwambia je, ulikopo na sehemu yoyote ambayo ulikopo unaishi, labda sehemu nzuri, labda nyumba? Akamwambia hakuna, mimi kuna sehemu ambayo tulikopo tunaishi, ilikopo sehemu tu ya kawaida, tulikopo tumekaa tu mimi na ndugu zangu. Akamwambia basi sawa, kwa sababu umeshanieleza hivyo, mimi basi nitakupatia kazi ndani ya nyumba hii. Kwa sasa utakuwa unafanya hapa kazi katika nyumba hii. Basi Michael baada ya kusikia vile akaona ni msaada mkubwa sana kwake, basi akawa anamshukuru tu pale. Lakini Baada ya pale akarudi hadi kwa ndugu zake, akaanza kuwaelezea yote yaliyomtokea kwa siku ya leo, kutoka pale kwake yeye hadi kupelekwa ndani kwa yule mama, na akawaeleza ndugu zake kuwa yule mama akaamua kumpa kazi, hivyo basi kuanzia kesho hatokuwepo hapa, ataenda kwa yule mama kufanya kazi. Lakini yule ndugu yao mwenzao ambao ni mwingine alikuwa na roho mbaya, alivyokuja alikuwa kama ana husda fulani, lakini akasema achaneni naye huyo. Sasa bwana wakabaki pale wanapiga stori wanacheka. Ilivyoajili kesho bwana wakaanza kumsindikiza Michael katika mjengo, wanamsindikiza pale na stori za hapa na pale, wanaambia Michael, unapoenda huko inabidi uwe vizuri, uishi vizuri katika nyumba hiyo. Basi Michael akawakubalia. Mwisho wa siku Michael kafika katika ile nyumba bwana. Sasa kufika pale anagonga, lakini anavyogonga akatokea binti wa yule mama. Kutokea pale akamuuliza unataka nini? Akamfungia na mlango akaingia tena ndani. Basi Michael baada ya kukaa tena akagonga tena, kugonga tena akatoka, lakini akawa anamkaripia sana, anamwambia wewe ni chizi, unaonekana kama chokoraa kabisa, unakuja kufanyaje ndani ya nyumba hii? Mimi sikujui. Basi Michael akamweleza kuwa mama yake ndiyo amemwambia yeye aje hapa kufanya kazi, lakini mtoto alikuwa hamuelewi kabisa, anamwambia kuwa wewe mimi sikujui na wala sijapata taarifa zako zozote. Mwisho wa siku akamwita mlinzi, mlinzi akamwambia hivi vipi, umeruhusuje mtu kama huyu aingie hapa ndani? Akaambia hamna, huyu ulimuona na madam jana, kwa maana nikamruhusu aingie. Wewe unamwona kabisa alivyovaa nguo zake chafu, unamruhusuje aingie? Hemu mtoe. Basi mlinzi akamwambia lakini hapa alimwona jana na madam, unataka kazi au hutaki? Yani akamtishia na mlinzi. Basi mlinzi akaamua isiwe shida bwana, mlinzi akamtoa pale, akamwambia njoo hapa, hemu shika masikio. Akashika masikio, akamwambia ukirudia tena na kufukuza kazi. Basi kabla ya kuendelea na kuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe hapo kama wewe ni mgeni wa chaneli hii, na vile vile kama ni mwenyeji basi endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment ili mradi upate kunipatia nguvu na mimi. Basi sehemu yetu inaendelea huku ndugu zake walikopo wamekaa wanakula wanashangaa Michael anarudi. Basi yule mwingine mwenye roho mbaya akaanza kucheka kimya kimya. Basi ndugu zake wale wawili wakaanza kumuuliza vipi, nini shida, nini kilichokukuta huko ulipoenda? Ndio akaanza kuhadisia kuwa alipoenda hajamkuta yule mama, akamkuta binti yake, lakini binti yake alikuwa amempokea kwa maneno ya kashfa sana. Basi akamwambia basi isiwe shida kama amekufanyia kitu kama hicho, lakini sio mama yeye mwenyewe, basi hamna shida, hapa ni kwako. Akamkaribisha pale akakaa. Sasa huku upande wa pili katika ile nyumba bibi alikuwa anafanya kazi ya kuchora, na hapa alikuwa anajirekodi mtandaoni. Mama yake akafika pale pale akamuuliza kuwa binti yangu, kuna kijana? Hakuna kijana yoyote hapa aliyekuja. Lakini mtoto akamwambia kuwa hakuna kijana, lakini tunagundua kuwa kijana alikuja, lakini akamwambia tu kuwa hakuna kijana. Sasa bwana, baada ya pale leo yake hii bwana imejulikana hapa wapo watatu, ambaye mama pamoja na mlinzi pamoja na Michael. Akaanza kusema he, ni kiukweli iko kitu kwa kufanyia binti yangu. Akamwita pale binti yake akaanza kumsema, akamwambia ni tabia gani ambayo unaonesha mbele ya mgeni wangu, na uliniambia kuwa mgeni wangu hakuja, kumbe mgeni wangu alikuja. Akasema mama, kiukweli mimi nilimuona kama chokola chokola, anaweza akawa mwizi, ndio maana sikukwambia chochote, lakini wewe si unajua kuwa huyu ndiye aliyenifanyia wema ule wa kunirudishia pochi yangu na kila kitu kikuwa sawa kabisa. Akaambia ndio, lakini usimwamini huyu mtu, huyu mtu anaonekana kabisa chokola. Akasema hakuna, mimi ndo nimeamua na kuanzia sasa hivi huyu atafanya kazi ndani ya nyumba hii. Basi ndio likapitia kwa jinsi vile. Sasa bwana, kesho yake Michael kaanza kufanya kazi. Sasa akawa anaosha gari pale, bibi anatoka pale akawa anasingizia maji amemmwagikia. Yani alikopo yupo katili sana ubibi, akampiga na kibao kabisa. Basi Michael akaingia ndani kaenda kushtaki pale, mamake akaanza kumsema, hivi ni kitu gani ambacho unafanya binti yangu? Mbona kitu unachokifanya sio kizuri kabisa, yani unamfanyaje mwenzako kama hivyo? Michael akamwambia kuwa kama nilimwagia maji mimi namuomba samahani. Akamwambia angalia sasa hadi mwenzako anakuomba samahani, basi na wewe inatabidi umsamee mwenzako na umuombe samahani. Basi akamwomba samahani, lakini alikopo anamtishatisha tu pale, lakini Michael akaona isiwe shida, sawa. Basi kesho yake bwana, bibi yake wanaendelea katika harakati zake za uchoraji. Michael akafika pale akamletea juisi, akamwambia kwa umeniagiza juisi. Akaanza kumsema, angalia hii juisi umenipa juisi gani? Juisi mbaya kabisa. Akamwagia pale. Sasa alivyomwagia bwana, Michael hakupenda kile kitendo, akaanza kumfokea, hivi ni kitu gani unachokifanya wewe? Unanichukuliaje? Unanichukulia mimi sio binadamu au? Akaanza kumsema. Basi bibi alikuwa anaogopa sana, kwa sababu Michael alikuwa amekasirika sana kumwagiwa juisi. Akarudi hadi ndani kwake, akaanza kuzunguka huku kule huku kule. Mule ndani bwana kulikuwa na beki tatu. Beki tatu akafika pale.
Akaanza kumwelezea, "Hey, vipi shida ni nini hapa?" Akaanza kumwelezea yote. Yule msichana ambaye ni Jasmine, mtoto wa bosi, aliniagiza nimletee juisi. Sasa mimi nimemletea juisi, mwisho wa siku kanimwagia mimi katika shati. Yaani ananichukuliaje? Basi yule beki tatu akaanza kumbembeleza pale, analala kwenye kifua. Jamaa akawa hamuelewi, anasema mimi sijui kabisa huyu beki tatu anataka nini kwangu. Sasa huku bwana kwa bibie Jasmine akaanza kuongea na baba yake, naambia baba kuwa mama kaleta mfanyakazi humu ndani ya nyumba, lakini mfanyakazi ana roho mbaya sana, yani hauwezi amini mimi kitu alichonifanyia sijakipenda kwa kweli, yani anafanya vitu vya ovyo kabisa. Mimi hapa kanikolomea nusu nusu anipige, yani kanikunja, yani unaambiwa alichonifanyia sio kitu kizuri kabisa. Basi babake akamwambia kwa mimi nitarudi na yote itakuwa sawa. Sasa kesho yake bwana baba mtu karudi katika ile nyumba. Kurudi bwana akatoka jamaa akamsalimia pale, akaanza kumwangalia, hivi ndo wewe? Mara bibi yake naye ambaye ni binti yake akatoka, akaanza kumwambia baba, familia yangu naona leo mmekaa vizuri kabisa. Akaanza kumkalemea pale pale, yani mbele ya baba yake, mbele ya mama yake, anamkolomea tu. Basi baba mtu akasema subiri niwachukue familia yangu. Akachukua familia yake pale akawaingiza ndani. Vile vile bwana, nakukumbusha kubonyeza kialama cha like, kwa sababu ukibonyeza like button utakuwa mimi unanisupport kwa kiasi kikubwa sana, na vile vile usiondoke ndani ya posti hii bila kucomment, ili mradi uendelee kunisupport na mimi msimuliaji wako. Sasa bwana, baada ya tukio lile pale, baba mtu na mama mtu akakaa ndani, akaanza kumwambia da, hivi kiukweli huyu mshikaji uliompa kazi ni sahihi kweli? Maana binti yangu kaniambia maneno mengi. Akamwambia kweli huyu mtu ni sahihi na huyu mtu ana tabia nzuri sana, usimsikilize huyu binti yako kwa sababu binti yako anaonekana ni mtu mwenye chuki sana. Huyu kijana ndio alinisaidia vile vyote nilivyokuambia vile, ndio huyu kijana. Akasema basi sawa. Basi ikaishia pale. Asubuhi baba akawa anaenda kazini pale, mwamba akamsalimia, sasa hizi mkuu. Sasa yule mshikaji akamwambia, hii au salamu yako inaonekana kama mtu fulani hivi ambaye amelelewa mazingira ya kichuo chuo, ambaye amefundishwa, amefundishika. Akaanza kumuuliza hivi imekuwaje kuwaje kweli? Akamwambia ni kweli mheshimiwa, mimi nimesoma, lakini kiukweli vitu vyangu vyote nimevipoteza. Yaani ndio maana hapa nahangaika tu mtaani. Kweli vitu vyako vyote umevipoteza? Vitu vyangu vyote nimevipoteza. Yaani hapa yanapata sijui hapa namkaje wala naishije. Ndio maana nimeamua tu kuwa nafanya kazi yake. Akamwambia basi sawa, mimi nitajaribu kukuangalizia, nitakwambia baadaye itakuwaje. Basi sawa, mwamba akaenda kazini pale. Huku basi mwamba Michael akasema sio mbaya nikasalimia marafiki zangu. Akarudi hadi kwa marafiki zake pale, akaanza kuwasalimia pale, akawatolea kitita cha hela akawapa, ndipo akaanza kuwapa na story. La, kiukweli baba mwenye nyumba ile amerudi, lakini kiukweli yule baba ana roho nzuri sana. Yaani nilivyomhadisia historia ya maisha yangu yote, huwezi amini, ule mshahara nilikuwa nalipa mara ya kwanza kaniongezea mara mbili yake. Kwa hiyo sasa hivi nalipwa mshahara mara mbili yake. Basi marafiki zake wakaendelea kumwambia kuwa inatabidi uendelee na tabia hiyo hiyo nzuri, kuwa usifanye jambo lolote la kitofauti na usifanye kitu ambacho kitamkwaza bosi wako. Basi Michael akasema mimi sawa, mimi siwezi nikafanya jambo lolote ambalo linaweza likamkwaza bosi wangu. Basi yule mwamba ambaye ana roho mbaya akafika pale, wakawa wanamwangalia anasema ah, huyu achana naye bwana, neno lake ni mbaya. Wakaendelea pale kupiga story na akamwambia kuwa Michael, mimi nikifanikiwa zaidi siwezi nikawasahau nyinyi ndugu zangu. Mwisho wa siku pale Michael akawaaga akaondoka. Sasa bwana, siku ya leo wakati Michael na huyu binti walikuwa wanapishana panjani, akamgonga bahati mbaya. Bibi alimind sana akamsema. Sasa Michael akaingia ndani kwake akawa anaoga nini, beki tatu anakuja anamletea masiala masiala yake, lakini Michael akawa yavutii nayo yale masiala wala nini. Sasa bwana, siku ya leo bwana, huyu bidada alikuwa anachora mchoro wake. Huo mchoro bwana ulikuwa unamsumbua sana kichwani mwake. Michael akafika pale akaanza kumtazama. Alipomaliza kuongea na simu tu, huyu bidada akamuuliza, "He, vipi unataka nini hapa?" Kiukweli nimetumwa hapa nije kukuita, mamako anakuita huko. Ah, ananiita. Basi sawa, nenda. Vipi mbona bado umesimama? Nenda huko mwambie nakuja. Basi sawa, Michael akatoka zake pale akaenda. Basi bibi akaenda pale kwa ule mama. Yule mama akamwambia inatabidi twende katika harusi za wenzetu. Haiwezekani sisi kila tukiwalika watu wanakuja alafu sisi tusiende. Basi akawa analalamika, ah, mimi sitaki bwana mambo ya harusi, nataka niendelee kuchora mchoro wangu unaonisumbua. Akasema wewe mchoro wako utachora hata baadaye. Basi bibi alikuwa ni mvivu sana. Sasa baadaye bwana anachora huku anaitwa, unaambiwa anachora haraka haraka. Ule mchoro ulikuwa ni mgumu sana, yani unajua maana mgumu mgumu. Sasa akaenda hapa. Sasa leo alivyorudi hapa, kuna kitu akawa anakishangaa hapa, anashangaa mchoro umekamilika wote. Sasa ni nani amechora na ilikuwaje mpaka mchoro ukachorwa? Mimi na wewe wote hatujui. Na huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya pili, na Ichuma itakuwa na sehemu ya tatu ambayo ndio itakuwa sehemu ya mwisho. Na hapa ndo tumemaliza sehemu ya pili. Basi asante sana na kuomba ulike, usubscribe, ucomment hapo chini. Asante sana, shukrani na chao. Mastoryteller wako hapa Seif Mastory. Karibu sana katika sehemu yetu ya tatu. Lakini kabla tujaanza, tujikumbushie matukio yaliyopita Kwa wale ambao hawajatizama sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu yetu ya kwanza ilianza kumuonesha Michael akiwa anaokota pesa ya mama ambaye ni tajiri, lakini hakufanikiwa kumpa yule mama kwa sababu mama aliondoka pale pale. Sasa Michael akarudi na ile pesa hadi kwa marafiki zake, wakawa wanamshawishi sana ile pesa aitumie, lakini Michael alikataa kwa moyo wake mzuri. Sasa kuna siku Michael alikuwa amekaa sehemu ile ile ambaye ameokota pesa, lakini baada ya kukaa pale yule mama akaja akampa pesa zake na akafanikiwa kumpeleka nyumbani kwake na vile vile akampa na kazi. Sasa siku ya kazi anapokuja kufanya pale akakutana na mtoto wake, lakini akamtimua. Sasa siku baadaye ikaja ikakutana suluhisho, akaletwa kazini pale akawa anafanya kazi kama kawaida. Sasa siku ya leo bwana, ambao katika sehemu yetu ya pili tulipoishia ni pale Michael alienda kumfuata mtoto wa mama mwenye nyumba na kumwambia kuwa mama yake anamuita. Ndipo alivyoitwa pale akaenda kujiandaa na safari. Lakini sasa mtoto wa mama mwenye nyumba alivyoenda kufanya safari yao, alivyorudi akakuta mchoro wake wote umemaliziwa, lakini katika kumbukumbu zake zote anakumbuka kuwa mchoro ule hakuumaliza. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu yetu ya kwanza na ya pili. Sasa leo karibu tuendelee na sehemu yetu ya tatu ambayo ni sehemu ya mwisho. Hasa sehemu yetu ya tatu, baada ya tukio lile pale ambayo mtoto akawa anashangaa ni nani ambaye amechora mchoro ule, akamfuata mama yake akaanza kuongea naye, akawa anamwambia kuwa nimeacha mchoro wangu ukiwa haujamalizwa na nilivyorudi sasa hivi nimekuta mchoro wangu umechorwa kabisa. Sasa mama yake akawa anamwambia tu labda itakuwa umelewa sana wewe, mchoro ulimaliza kwa sababu ndani hakuna mizimu. Lakini mtoto wake akamwambia kuwa kwa sababu unisikilizi, akaamua aondoke zake. Sasa baadaye bwana huyu mama akawa anatoka, lakini Michael alikuwa anafanya usafi, kumwangalia vizuri nyuma alikuwa ana alama, akawa anamuuliza hiyo alama umeipatia wapi? Michael akamwambia ah, hii alama yangu ya kuzaliwa. Lakini yule mama kama kuna kitu alishuku hivi, lakini akaamua aondoke zake. Sasa huku bwana kwa yule mtoto wa yule mama mwenye nyumba akawa haelewi, anashangaa simu inaita, akawa anaambiwa kuwa ule mchoro ulioposti umepata watu wengi sana, angalia. Alivyoangalia akawa anafurahi, maoni ni mengi sana. Ile furaha bwana ikamshinda, akaenda kumwambia babake na mama yake, baba na mama, ule mchoro uliokuambia umejichora umejimalizia, nimepata comment nyingi sana kwa mtandaoni, watu wengi sana wameniagizia ule mchoro, kwa hiyo inabidi nichore michoro kama ile kibao, yani nitakuwa na hela nyingi sana. Basi pale babake na mamake wakampongeza, wakamwambia kuwa inabidi ufanye kama wateja wako wanavyotaka. Sasa yule bidada akasema kuwa mimi siwezi nikashuku, mimi sio kama sina akili. Akamfuata mfanyakazi wa kike akaanza kumwambia kuwa wewe hapo ndo nakuruhusu kuingia katika chumba changu cha kuchora, je, ni nani aliyochora? Sasa yule mfanyakazi wa kike bwana akawa anamficha, anamwambia tu kuwa mimi sijui. Akamtishia pale, nitakufukuza kazi usiponiambia. Akamwambia basi nitakwambia. Ndipo akaanza kumhadisia kuwa siku ilivyoondoka Mwamba Michael aliingia katika kile chumba na akaanza kuchora ule mchoro. Lakini sasa alivyochora ule mchoro hadi ukakamilika, akamfuata kuwa huyu mfanyakazi akamwambia kuwa najua uliniona lakini sitaki useme chochote. Basi mfanyakazi akaahidi kuwa mimi sitosema chochote kile. Basi ndio ikaishia hivyo, akamwambia kuwa niko basi naomba usinifukuze kazi. Basi baada ya vile akamwambia basi sawa, akapaa kale akaanza kuwaza. Akawa anawaza atamuingiliaje kwa sababu mara kwanza alikuwa anamfanyia ubaya mwingi sana. Akawa anawaza sana nitamuingiliaje hiki kiumbe kwa kile nilichomfanyia. Lakini akaamua kumfuata hadi chumbani kwake, akaanza kumuuliza kuwa ule mchoro niliuacha ukiwa haujachorwa, je, ni wewe uliochora? Lakini mwamba akawa anakataa, anasema kuwa sio mimi niliochora ule mchoro. Lakini baadaye akamwambia kuwa nagundua yote na kashaniambia kila kitu ulichokifanya, kuwa najua wewe ndio uliochora ule mchoro. Basi baada ya hivyo mwamba akaanza kumhadisia kuwa mimi nilikuwa na kipaji cha kuchora toka mtoto, lakini ndoto zangu zote zilikufa baada ya vitu vyangu vyote kupotea. Basi ile story yake ilikuwa inamuumiza sana. Basi huyu msichana ambaye ni mtoto mwenye nyumba hii kwa jina lake anaitwa Clara akamuonea huruma sana, akamwambia basi isiwe shida, tutaungana katika kazi hii na tutakuwa tunafanya kazi kwa wakati mmoja. Akamkumbatia pale. Sasa siku ya leo bwana ndipo ametoka kuwasilisha mchoro wao, kwa sababu mchoro wao ni mpya kabisa na umependwa kwa watu. Wakawa wanahadisiana pale mambo huku na huku, yani kiufupi urafiki ukawa umenogea katika mambo ya kuchora, walikuwa wanachora pamoja, michezo ya hapa na pale, yani kiufupi mchoro.
Umewafanya hawa mashikaji wawe wanapatana kwa ukaribu sana. Basi maisha yakaenda pale, wanajirekodi, wanajisnapu nini, maisha yaliendelea. Sasa huku upande wa pili bwana, katika hii familia akawa anamtazama mumewe, anasema mbona huku mgongoni kwako una alama, afu alama hii mbona kama limuona nao yule Michael yule. Akawa anasema ah, hii alama ni ya kwangu ndio, lakini zinaweza zikawa zinafanana za huyo Michael. Lakini huyu mama akawa anamwambia kuwa alama ni hiyo hiyo uliyomuona katika mgongo wa Michael, kwa hiyo sio kama zinafanana, mimi naijua ndio hiyo hiyo. Akasema sijui inaweza ikawa kweli, lakini watu wanafanana bwana. Sasa asubuhi wakamfuata akamkuta Michael pale, akawa anashangaa, akasema subiri muulize maswali. Akaanza kumuuliza maswali kuwa wewe Michael, mama yako yupo wapi? Baba yako yupo wapi? Akasema baba yangu mimi alikufa miaka mingi sana iliyopita. Akaambia je, jina la mama yako unalijua? Basi akataja jina la mama yake kuwa ni Elizabeth. Alivyotaja lile jina tu, baba akamkumbatia pale pale kama anajua kitu kuhusu ile jina. Afu akaingia ndani kwa mawazo, akasema kuna kitu gani kwani? Akasema hamna kitu. Sasa akaitisha kikao hapa ambacho ni cha familia, akaanza kuhadisia kuwa miaka mingi sana iliyopita alitokea kupendana na msichana ambaye anaitwa Elizabeth. Sasa katika mapenzi yao wazazi wao walikuwa hawayapendi sana yale mahusiano, lakini katika pilika pilika alitokea kumpa mimba msichana yule ambaye ni Elizabeth. Lakini sasa hakujua yule msichana kakimbilia wapi, kwa sababu ya mambo alikuwa anafanyiwa na wazazi wake, kwa sababu alikuwa hawapendi kabisa mahusiano yao. Basi akaendelea pale kumwambia kuwa kiukweli wewe hapo ni mtoto wangu, kwa sababu ulivyonitajia hata hilo jina la mama yako linaendana kabisa na yule mtu wangu ambaye nilikuwa naishi naye. Kwa hiyo kiufupi wewe hapo ni mtoto wangu. Basi wakakumbatiana pale wakajuana. Sasa hapa bwana, pembeni mtu na dadake wamekaa kitandani. He, nilikuwa sijui kama nina kaka kama wewe. Akasema mimi nilikuwa sijui kama nina dada kama wewe. Yaani kiufupi furaha ilikuwa imerudi kama mwanzo. Basi muda wa kula wanakula pamoja, furaha nyingi, wanafurahi sana. Yaani maisha yalikuwa mazuri kabisa. Basi huyu baba bwana hakuwa na noma, akafunga safari yeye na mkewe, wakamfuata, wakaanza kumwambia pale kuwa mimi ndio yule kijana ambaye tulipendana miaka hiyo. Basi ndipo akakaa akaanza kumhadisia kuwa baada ya wazazi wako kunifukuza fukuza sana, ndipo nikaamua kutoroka ili mradi kuja kuishi vizuri huku na mwanangu. Akamwambia da, kiukweli nisamee, mimi sikuyajua ya yote na mimi sasa hivi nishaoa. Sasa huku bwana, katika jumba la kishua leo kuna washikaji wamevaa vinyago wamekuja hadi pale. Hebu nyinyi laleni wote chini hapo, tunahitaji pesa. Tuondoke, pesa ukazichukue ndani huku. Basi akaingia hadi mule ndani. Mwamba Michael akaanza kujitetea pale, kumpiga kumvua Max ni rafiki yake bwana ambaye ni Desmond. Akaanza kumwambia ni kitu gani kwa ambacho unachokifanya. Akatoa ni rafiki yangu. Akasema ni rafiki yako, akatumetusahau kisa umeingia katika maisha yako akishua hapa. Akasema hakuna bwana, lakini yule bidada ambaye ni mdogo wake wa kike akafika pale akawasaidia, akawapiga na mlungu wa kwanza, akampiga na mlungu wa pili, akamsaidia pale. Lakini sasa huku baada ya wazazi kufika akaanza kusherekea pale, wote wamesherekea sikukuu yao ya Christmas vizuri kabisa, yani maisha yakawa bilea bilea. Lakini sasa kesho yake Michael akasema sio mbaya nije kurudisha fadhila kwa ndugu zangu. Akafika hadi kwa ndugu zake pale kwenda kurudisha fadhila kwa kile kitu ambacho kilimemtokea, na sasa hivi kashapata maisha mazuri, familia akawaletea vitu na amewapangia mjengo. Lakini yule mwamba mwenye roho mbaya akasema kuwa mimi naomba samani kwa yale yote niliyokufanyia, sikugundua kuwa mliokuwa nafanya ni mambo mabaya. Akamwambia hamna shida, mimi nimekusamehe, mimi siwezi nikaweka chuki na wewe, mimi nimekusamehe. Basi na hii ndio inakupa mwisho wa simulizi zetu hii kali. Ulikuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, Seif Mastory. Bonyeza kilama cha kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii ya bye bye.